Naam. Wa ila Madyana akhahum Shuaiba. Sasa ukiacha Luti, na katika Madian, katika mji wa Madian, akhahum Shuaiba, tuliwapelekea ndugu yao Shaibu. Madian asili yake ilikuwa ni jina la mtoto wa Nabii Ibrahim. Ibrahim alayhi salam alikuwa na mtoto akiitwa Madian. Katika watoto wake anaye mmoja Madian, na katika watoto walioishi muda mrefu sana, basi Madian aliishi muda mrefu sana. Madian bin Ibrahim alayhi salam. Hatumjui, twajua Isaka na Yakubu tu sisi, lakini alikuwa naye mtoto anaitwa Madian. Huyu aliishi maisha marefu sana, na Madian alioa mke akazaa watoto wanne wa kiume wote, na watoto hao pamoja na baba yao Madian wakahamia katika mji, wakaenea kwenye mji ya huko katika Jaziratul Arabi, huko ndiko walienea wao, kuwauzia sijui huko Madian kwenyewe huko walienea huko mpaka kufikia Palestina, wakazagaa huko, maana walizaa sana, badala ya dua walioombewa na huyu babu yao Madian. Walipohamia huo mji ndio ukaitwa Madian kwa jina la huyu babu. Tunaelewana nafikiri. Sasa Shuaibu inasemekana alikuwa haitwi Shuaibu, alikuwa anaitwa Ruuil. Hiyo kwa mujibu wa Injili, lakini sawa eh? Shuaibu nabiyu min anbiyai al-Arabi, ni nabii katika manabii wa Kiarabu. Wa fi Taurati, katika Taurati sio Injili eh? Ismuhu, kwenye Taurati wametaja kwamba jina lake akiitwa Ruuil. Ruuil ndio jina lake akiitwa Ruuil. Fakad jaa fi sifri al-Khuruji, imekuja katika sura ya Kutoka. Kuna sura inaitwa Kutoka eh? Kwenye Taurati Kutoka, si ndio? Imekuja katika sura inaitwa Kutoka, anna hamiyu Musa, kwamba yule aliyemuhami Musa. Musa si alikimbia kuna kipindi eh? Alitaka kuuliwa akakimbilia Madian akahamiwa kule. Aliyemuhami Musa kana yud'a Ruail, alikuwa anaitwa Rauil. Na Rauil maana yake anasema Rau maana yake sadiq na il maana yake Allah. Rau sadiki, il ni Allah. Kwa hiyo ina maana yake Rauil sadiqullah, ni rafiki wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hilo ndio jina lake kwa mujibu wa Taurati, lakini kwa mujibu wa riwaya za zilizokuja kwetu huku kupitia Ka'b al-Akhbari, yeye anasema Shuaibu alikuwa anaitwa Yabrun, akiitwa Yabrun, lakini akiitwa Yabrun hina kana ghulaman, pale alipokuwa mdogo akiitwa Yabrun. Sasa Shuaibu kalipata vipi? Badala ya huyu babu mtu huyu nani Madian, alipozaa wanawe wakahamia kwenye huo mji ambao baadaye uliitwa Madian kwa jina lake yeye. Alizeeka huyu mzee, alipokushazeeka akaogopea kutokana na maadui wengi waliopo, kuogopea familia yake iliyokuwa chache, akapaza sauti kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akamuomba Mwenyezi Mungu, Allahumma, Allahumma, e Mwenyezi Mungu, akthiri sha'bi, yani wafanye wengi, muhifadhi sha'bi, yani mwanangu Sha'bi. Ndio mpaka siku hiyo ikazoeleka kuwa anaitwa nani? Shuaib. Maana Shaibi maana yake mwanangu. Na ye Shuaibi baba yake alikuwa anaitwa, tumesema Shuaibu jina lake akiitwa Ruaili eh? Lakini Shuaibu baba yake akiitwa Sanuun, Shuaibu bin Sanuun, Shuaibu bin Sanuun. Kwa hiyo kwa dua hile wakazaliwa wengi mpaka wakapatikana watoto wengi sana.
Wakaamrishwa na babu yao mji wao wauwekee kiziwizi, senyenge kubwa sana, ulinzi, watengeneze mji wautengeneze, basi ukaitwa Madian. Tupo pamoja? Naam. Kwa hiyo Shuaibi hiyo ni jina ambalo lilikuja kushuhurika tu baadaye, lakini wanasema si jina lake. Naam. Kwa nasema wa ila Madiana, na katika mji wa Madian, akhahum Shuaiba, tuliwapelekea ndugu yao Shaibu. Qala Shaibu akasema, ya qaumi ibudullah, watu wangu muabuduni Allah. Na huyu na yeye katika mji wake alikuwa ni mcha Mungu kabla hajapewa unabii, alikuwa ni mcha Mungu na baba yake kama karithi kwa baba yake. Inasemekana yeye alikuwa amekaa sehemu kajitenga na mji, anamuabudu Allah na haji huku mjini, kwa hiyo kawa hayajui yafanyikayo mjini huku. Na madhambi ambayo walikuwa wakiyafanya watu wake ilikuwa wamekithiri katika madhambi ya kudhulumiana. Wao walispecialize katika dhambi ya dhulma. Watu wake walikuwa ni wafanyabiashara sana, wakinunua biashara mji wowote wanasikia kuna bidhaa wanakwenda kuinunua kwa wingi, wanaiweka mjini kwao, ikiadimika wanapandisha bei. Wao ndio waanzaji wa mambo hayo. Lakini wewe ukenda ukiuza bidhaa hata iwe nzuri vipi, basi ukenda ukiwauzia wao wanaishusha thamani, kwambia mbovu hii bwana. Wanakudhulumu mara mbili. Kwanza wanaishusha thamani, wanakwambia hii haifai, haitakiwi hii, na huna pa kuuza, utauzaje? Kwa hiyo kwanza, kutokana kwamba wanakwambia hii haifai, mbovu, utauza bei ya chini. Pili, wana vipimo viwili, cha kununulia na cha kuuzia. Cha kununulia shekhe, kikubwa sana hicho. Kwanza washakwambia haifai. Nakumbuka kule kwetu Pemba, karafuu, mfano wa karafuu Utakwenda uza karafuu zako nzuri, tukiambiwa hii wastani hii. Wakati umejitahidi hautaambua mpeta. Si ndio? Akipita mpasishaji anaingiza mkombia, huu mpeta bwana. Tena wala hazijakauka uzuri, hebu kazianike kule. Wenzetu akipeleka huko Mombasa nasikia wanazirowesha kwenye maji ya bahari alafu ndo wanapeleka. Kwa hiyo wanaanza kuzitoa thamani kwanza. Sasa inasemekana kuna jamaa alikwenda kuuza bidhaa yake nyingi tu kwa watu hawa wa mji huo. Alipofika akadhulumiwa katika sampuli hiyo. Kwanza akashushiwa bei, alafu akapimiwa sivyo. Wakati ye kapima vyengine, kenda kaambiwa vyengine. Yaani kama kule ZSTC jamani, zamani ukienda kule ukiambiwa bwana hazikutimia karafuu zako hizi, ukubali tu. Ukisema asikubali tuzipime, ushaumia, hata hiyo haifiki tena. Pishi ya ZSTC she inakuwa kubwa kweli, hazifiki hata hizo. Wewe ukiambiwa bwana hizi wewe umeandika pishi ngapi? 100. Ukiambiwa hizi hazifiki, kubali tu, unasema ngapi bwana, twende hizo hizo. Lakini ukibisha ukisema tuzipime, ushaumia. Hizo zikafika 70 tu. Hata 100 zisifike. Kwa hiyo akadhulumiwa ule mzee katika hali hiyo, akakosa msaada. Sasa alipokosa msaada, yeye anajua kwamba kuna mzee mmoja anaitwa Shuaibu ni mcha Mungu, akamfata. Alipomfata akamkuta yuko mlangoni kwake, akamwambia Shuaibu, nimekuja, wewe ni mtu mcha Mungu, wamuogopa Allah sana, nimekuja kukushtakia unisaidie, nimedhulumiwa. Umedhulumiwa vyo? Sema nimepeleka bidhaa yangu, kwanza imeanza kudobolewa. Tunafahamu kudobolewa eh? Yaani kutiwa aibu, sawa eh? Halafu kipimo nilichopima mimi tofauti na cha kwao, kwa wamenidhulumu, naomba ukanisaidie kunitetea nipate haki yangu. Ndio Shuaibu akaenda siku ndo akajua kwamba watu wafanya mambo hayo, akenda akawaonya wale watu, jamani, huyu mtu kwa nini mwamdhulumu? Mpeni haki yake. Kaambia Shuaibu, kwani hujui taratibu zetu za kibiashara hapo? Huzijui? Si taratibu zetu za kibiashara hapo wazijua kwamba sisi kawaida lazima mtu akinunua akiuza biashara kwetu lazima tuaishusha bei kwanza. Hiyo kawaida yetu, wajua taratibu zetu. Pili, unajua kwamba tuna vipimo vya kununulia na tuna vipimo vya kuuzia. Tuondokee bwana. Wakamtukana, wakamfukuza, wakamdhalilisha. Lakini badala ya hapo ndiyo akaanza kupata utume Nabii Shuaibu alayhi salam. Sawa eh?
Wa ila Madyana akhahum Shuaiba, na watu wa Madiana tuliwapelekea ndugu yao akiitwa Shuaib. Kala, na yeye akasema kuambia watu wake, ya qaumi, yenye watu wangu, ibudullah, muabuduni Allah, ma lakum min ilahin ghairuhu, hamna na nyinyi mola mwingine wa kumwabudia asiyekuwa yeye. Kad jaatukum bayina, kwa hakika umekujieni ubainifu, min rabbikum, utokao kwa mola wenu. Ubainifu gani? Huyu bwana katika kuwafanyia dawa na katika mtume ambaye shekhe ukitaka kumsoma utapata shida kidogo, Shuaibu. Maana tuambiwa mitume wote walikuja na miujiza, si ndio? Ha, muujiza wa Shuaibu ulikuwa upi? Untajwa wapi? Eti jamani, Musa twajua alikuwa na fimbo, alikuwa na mkono akiutia hapa akiutoa mwangaza, fimbo akitupa limekuwa joka la ajabu. Nabii Muhammad twajua alikuwa na miujiza mengi tu. Katika miujiza yenyewe kwanza hii Qur'an tulionayo ndio kubwa zaidi, lakini miujiza mengi, kupasua mwezi, au sio, na mengineo tele. Nabii Isa twajua alikuwa na miujiza ya kufufua wafu, anaweza kutengeneza kisanamu kama kidori hivi cha udongo, kama ndege, akikupuliza pu ndege karuka kweli. Lakini Shuaibu hayakutajwa miujiza yake ni miujiza, na hakuna nabii ambaye hana miujiza. Sasa hapa alipoambia kad jaatukum bayyinatu min rabbikum, umekujieni ubainifu utokao kwa Mola wenu, kwamba naye walimfanyia kama Nabii Saleh vile. Nabii Saleh tulimpita nyuma kwamba walimpa mashati kwamba ili tukukubali wewe tutolee ngamia kwenye jabali, wakijua kwamba kwenye jabali ngamia hawezi toka kwa fikira zao, lakini Allah akamtoa. Kwa hivyo na Shuaibu na yeye akaambiwa, sikiliza wewe kama nabii kweli, hebu tusemeshe haya masanamu yetu, yasemeshe haya, yaseme. Yakisema haya yathibitishe kwamba wewe ndiye ni mtume kweli na Allah sio Mungu, sio tumwabudu yeye, tutakubali wewe. Basi akasogea kwa masanamu, akapiga bismillah, akamuomba Allah, akayasema akayauliza masanamu, nyie akina nani? Wakatamka, masanamu yakatamka. Yakatamka kwamba sisi ni masanamu, Mola wetu anaitwa Allah na wewe waita Shuaibu ni mjumbe wa Allah. Halafu misanamu yote mji ule yakadondoka chini yote. Si mlitaka miujiza? Kad jaatukum bayyinatun, tayari huo. Lakini bado hawakukubali. Shekhe, na katika tuwabishi wa haya wa Shuaibu walikuwa wabishi, maana hao walifika kuadhibiwa na adhabu zikawa zinakwenda zinarudi zinakwenda, lakini bado wanafanya ubishi. Allah aliwapelekea upepo wenye moto kama mara tatu. Kawapelekea upepo mara ya kwanza, wakaingia majumbani mwao, wakaenda wakajificha. Walipokwenda kujificha, Shuaibu akamwambia, jamani, huo upepo hauna kinga, uko majumbani kwenu mnakokimbilia, huo wafika huo. Kinga yake nyinyi kutubia kwa Mola wenu tu, basi mumwamini Mola wenu. Wakajitia majumbani wakitoa jeuri, ongeza kama kweli yo Mungu yozi, basi waambie ongeze wewe Mungu wako. Jeuri kweli kweli. Wakapelekewa upepo tena siku ya pili wenye moto, wakatoka majumba wakakimbia. Walipokimbia, Shuaibu anambia jamani, hamna pa kukimbilia kuokoka na hilo, mutubie kwa Mola wenu. Wao jeuri, sikiliza bwana, mwambie ongeze huyo Mungu wako, mwambie ongeze hiyo adhabu. Allah anawaondolea. Siku ya pili wapelekewa tena, mpaka mara ya tatu wakapelekewa kiwingu. Kiwingu kikawafunika, ikawakiza mji mzima, watu hawaonani. Kwenye mazingira kama hayo bado Shuaibu anasema nao, sema sikiliza bwana, wewe waambie ongeze tu. Walivyokuwa wabishi, wakaangamizwa katika kiza kama hicho, wakiwa mji wao hawaonani, kiza kitupu. Naam. Wa ila Madyana akhahum Shuaiba, na kwa watu wa Madian tuliwapelekea ndugu yao Shuaibu. Qala, akasema ya qaumi ibudullaha, enyi watu wangu muabuduni Allah, ma lakum min ilahin ghairuhu, hamna muabudiwa mwingine asiyekuwa yeye. Kad jaatkum bayinatu min rabbikum, kwa hakika umekujieni ubainifu kutoka kwa Mola wenu, ndio tuliozungumza.
Hasa kilichobakia, fa auful kaila, hebu jamani timizeni vipimo, wal mizana, na mezani zipitimizeni, wala tabhasu nasa, msiwapunje watu, msiwadhulumu watu, ashiyaahum, mambo yao, wala tufsidu fil ardhi, wala msifanye uharibifu katika ardhi hii, baada islahiha, baada ya kuwa ilishatengenezwa kwa kupelekwa manabii. Dhalikum, kufanya hivyo, khairul lakum, ni bora kwenu, in kuntum mu'minina, ikiwa ni kweli ni waumini, basi fanyeni hivyo. Wa ila Madyana akhahum Shuaiba, kwa watu wa Madiana tuliwapelekea ndugu yao Shuaibu. Qala, akasema, ya qaumi ibudullaha, enyi watu wangu muabuduni Allah, ma lakum min ilahin ghairuhu, hamna mola mwingine wa kuabudia asiyekuwa yeye. Kad jaatkum bayinatu min rabbikum, umeshakujieni ubainifu utokao kwa mola wenu. Fa auful kaila, kamilisheni vipimo, wal mizana, na mezani, wala tabhasu nasa, musiwapunje watu, ashiyaahum, vitu vyao, wala tufsidu fil ardhi, wala msifanye ufisadi katika ardhi, baada islahiha, baada ya kushakutengenezwa. Ufisadi walikuwa wanakaa barabarani kwa kufanya mambo mawili. Ukiacha hii ya kudhulumu watu kwenye vipimo, lakini pia walikuwa fanya ufisadi wakifanya mambo mawili. Ufisadi wa kwanza, wanakaa barabarani wanakaba watu, ndio makosa yao yalikuwa hayo, si hatuna eh? Pili, wanakaa barabarani wakiwatishia watu kuhusu Shaibu, simfuate Shaibu nyie, Shaibu siku hivi, Shaibu hivi, Shaibu hivi, Shaibu hivi, wanawatishia amani. Jamani, waliangamizwa kwa makosa hayo eti ya kudhulumu watu vipimo. Hasi hatudhulumu. Leo kila unachokwenda kununua kwenye kipimo hakitimi. Ukielekea kwenye mkaa shekhe, chini untiliwa unga, juu pale pa kwa makaa kama bichwa langu, ukiona polo sema ah, yeye mashallah. Unabeba, kumbe chini kuna nyasi na unga mtupu. Si ndio hivyo walikufanya wao? Pishi wameigonga kwa nyuma kule, wameingia ndani, we utaona umejaziwa juu, kumbe ngoma yani imebonyezwa na tobo. Ina nini? Tovu wewe, sema tovu. Hasa na sisi ndio hivyo hivyo shekhe. Ukielekea popote havitimii vitu. Ukienda kwenye wauza nyama do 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 do. Samahani nini? Si wote, baadhi yao eh? Maana wajifanya wako shapu, akikata saka tupa, haeki hivi. Wengine sio wote. Kaeka tu. Ikieka ile si lazima inakwenda chini, haiwahi kurudi, jamaa kashaondoa kashakufungia. Yuko shapu vibaya sana. Yaani kwenye vipimo vyovyote vile leo havitimii. Ukija kwenye ufanyaji kazi pia sisi twapunja watu. Wewe unaajiriwa pengine unakubaliana na bosi wako, bwana twalipana kwa mwezi. Haya, mwezi bei gani? Mwezi pengine 40,000 mfano. Lakini kazi yangu mie uingie saa 1 mpaka saa 7 mfano. Wewe unaingia saa 3 kila siku. Lakini ukifika tarehe mosi wewe 40,000 kamili wapewa. Na ukipunguziwa buku, vijana sema buku, ugomvi. Na hiyo saa 3 unayokwenda hukai kazini, wakaa mara umechomoka kidogo, umekwenda kukaa na watu wako, umezungumza hichi, mara umechomoka kwanza umekwenda kulala, mara umekwenda huku, mara yani hufanyi kazi ule muda wote, unapunguza vile vile unapunja. Maana watu wajua kupunja ni kwenye vitu tu. Na hiyo pia kupunja ndio ile kwenye wale mutafifina alladhina idha iktalu ala nasi yastawfun wa idha kalu wazanuhum yukhsirun. Wao wakipimiwa wao watakawatimiziwe kamili. Ukipewa mshahara wako watakaupewe kamili wewe. Lakini wa idha kaluhum wazanu yukhsirun, sasa wakipima wao sasa wapunguza sasa. Naam. Kwa hiyo kule kukaa njiani wakiwatishia watu amani kuhusiana na Shuaibu kwamba msimfuate Shuaibu, huu ndo ufisadi. Baada ya Islam, baada ya kuwa huku nyuma kushakuja mitume weshae kasawa kuhusiana na dini. Kama tulivyoona mitume wanakuja wanalingania waovu mpaka wanafika pala wanaangamizwa, wanabakia wema watupu.
Baadaye watokezea wafisadi wajifanya wajanja, wakafanya mambo yao, wakaingiza ingiza vitu mpaka dini haieleweki tena. Aletwa mtume mwingine akija kama kwamba hakujapita mtume huku nyuma. Kwa hiyo naambiwa msifanye ufisadi baada islahiha, baada ya kuwa imeshatengenezwa ardhi hiyo kwa kupelekwa mitume na kulingania tauhidi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalikum khairun lakum, kufanya hivyo ni kheri kwenu, in kuntum mu'minina, ikiwa ni waumini. Anasema walaqad arsalna ila kabilati Madyana akhahum Shuaiba, tulipeleka kwa kabila la Madian, tulipeleka ndugu yao Shuaibu. Faqala lahum, akawaambia, ya qaumi, enyi watu wangu, ibudullaha wahdahu, muabuduni Allah pekee, ma lakum min ma'budin, hamuna nyinyi muabudiwa, yastahiqu alibada, ambaye anastahili kuabudiwa, ghairahu, asiyekuwa yeye. Kad jaakum burhanu min Allah, zimekujieni dalili kutoka kwa Allah, wadhihu, zilizokuwa wazi, wa hujjatun jalia, na hoja za wazi kabisa, ala sidqi ma ji'tukum, zinazoonyesha ukweli wa yale niliyokujieni nayo, bihi, mambo hayo, min rabbi, kutoka kwa Mola wangu. Addu ila nnasi huquqahum, kamilisheni, wapelekeeni watu haki zao, biikmali alkaila, kwa kukamilisha vipimo, wal ikmali alwazni, na kukamilisha mizani zenu. Wala tanqusu annasa, msiwapunguzie watu biashara zao, biaibi silaihim, kwa kutia aibu biashara zao, watazhidi fiha, na kuzifanya kama hamzitaki kumbe mwazitaka, au almukhada'atu li ashabiha, au kuwakhadaa wenyewe. Wala tufsidu fil ardi bilkufri, lakini pia msifanye ufisadi katika ardhi kwa kufanya kufuru. Wala tankusu nasa, msiwapunguzie watu biashara zao au mali zao, biaibi silaihim, kwa kutia aibu biashara zao. Na sie tunayo watu wa marikiti, samahanini sana, lakini akija mtu na polo lake la mihogo, we mtu wa marikiti unaanza kutia aibu, ah, mihogo gani siku hizi? Mihogo hapa haitakiwi bwana, hapa mihogo haitakiwi. Mtu atoka shamba keshachezea jembe sana, keshachoka, ataka arudi kwake huko, basi unaanza kuusema ule muhogo, muhogo gani bwana? Siku hizi kuna muhogo kutoka Tanga bwana, huu muhogo gani huu? Huu hautakiwi huu. Kumbe bwana watakiwa, ili tu umpe pesa mbili tatu yeye aondoke, halafu wewe unapiga watu changala macho, natia aibu. Msifanye hivyo. Watazhidi fiha, na kujifanya kama hamzitaki nyie, kumbe waitaka. Au almukhada'atu li ashabi, au kuwakhadaa wenyewe. Wala tufsidu fil ardi bilkufri, wala msifanye ufisadi katika ardhi kwa kufanya kufuru. Wartikabil maasi, na kuyafanya maasi, baada islahiha, baada ya kusha kutengenezwa ardhi hiyo, bibi'thatil anbiyai min qablu, kwa kule kupelekwa manabii kabla ya huyu. Dhalika almadhkuru, hayo yaliyotajwa, khairul lakum, ni bora kwenu, wa anfa'u, na ndiyo yenye manufaa, in kuntum mu'minina, ikiwa ni waumini, lima fihi, ikiwa ni waumini wa kuamini yale ambayo ndani yake, min tarkil maasi, munaamini katika uachaji wa kuacha maasi, istinaban linahi Allahi, kwa ajili ya kujiepusha na makatazo ya Allah anha aliyokataza, walima fihi min atakarubi, na kutokana na kwamba kufanya hivyo ndani yake kuna kujikurubisha ila Allahi, kwa Allah, bifi'li ma amara bihi, kwa kufanya yale aliyoyaamrisha. Naam. Wala taqudu bikulli siratin, wala msikae kila chochoro, kuikalia kila njia, kama tulivyosema alikuwa anakaa njiani kuwakaba watu na kuwatishia amani. Wala taqudu bikulli siratin, wala musizikalie kila njia, tuiduna, kuwatishia watu, watasudduna an sabilillah, na kuwazuia watu katika njia ya Allah. Nani hao? Munawazuia man amana bihi, wale walioiamini njia hiyo. Watabughuna iwaja, na mnaitia kasoro. Wadhkuru, kumbukeni nyinyi, idh kuntum qalila, mlipokuwa wachache, fakatharakum, Allah akakuzidisheni mkawa wengi. Wandhuru kaifa kana akibatul mufsidina, angalieni pia vipi ulikuwa mwisho wa wafisadi. Walipita karibuni tu, mnajua wenyewe ilikuwaje. Angalieni ilikuwaje mwisho wao. Wala taqudu bikulli siratin, wala musikae kila chochoro, musiikalie kila njia nzuri. Tuiduna, mkao mnawatisha watu, watasudduna, na kuwazuia watu, an sabilillah, kuiamini njia ya Allah. Man amana bihi, waliokusha kuiamini. Watabughuna haiwaja, na kutia kasoro.
Wadhkuru, kumbukeni, idh kuntum qalila, mlipokuwa wachache, fakatharakum, Allah akakukithirisheni mkawa wengi. Wandhuru kaifa kana, angalieni vipi ilikuwa akibatul mufsidina, mwisho wa wafisadi ilikuwaje. Wala taqudu bikulli tariqin, msikae kwenye njia, tahduna, kuwatisha watu, man salakahu, wale wanaopita njia hiyo, minan nas, katika watu, litaslibu amwala, kwa ajili ya kuwanyang'anya mali zao, msifanye hivyo. Watasuddu an dini llahi, na kuwazuia watu kwenye dini ya Allah, man arada alihtidai, wale waliotaka kuongoka bihi, kwa dini hiyo. Talibina, kwa kuwa mnataka antakunu sabila llahi, kuifanya iwe njia ya Allah muwija, iwe na kasoro, hata la yaslukuha nnasu, ili watu wasiipite kwa sababu ya kasoro hizo. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, kumbukeni neema ya Allah kwenu, litashkuruha lahu, ili mpate kumshukuru yeye kwa neema hizo. Fakad kana adadukum qalila, ilikuwa idadi yenu ni chache. Fakatharakum, Allah akakuzidisheni. Wataamalu, na zingatieni, kaifa kana akibatu mufsidina, vipi ilikuwa mwisho wa wafisadi, fil ardhi, waliofanya ufisadi katika ardhi hii, min qablikum, katika waliopita kabla yenu. Fa in aqabtum, mukiadhibiwa, kanat alhilaku, inakuwa ndio kuangamizwa huko, wadimaru, na kuladhalilishwa kutakuwa ni huko. Mkiangamizwa manake ndio, mkiadhibiwa manake ndio mshaangamizwa. Kwa hiyo kumbukeni hizo neema za Mwenyezi Mungu, msije mkafikia huko. Na hawa kafiri wao hatujamjua alikuwa nani. Walikuwa na wafalme wengi. Yale majina yaliyotajwa kwenye abjadi, wale ni wafalme wao inasemekana. Kuna Abjadi, kuna Hawazi, kuna Huti, kuna Kalmani, kuna Saafasi. Sawa eh? Lakini mfalme mkubwa huyo Abu Jadi. Abu Jadi. Utashangaa eh? Unasoma tu Abjadi, Alif, Be, Jim, Dal, Hawazi, Hez, nini, Huti, Het. Ndio wafalme wao walikuwa. Majina ya wafalme wao. Mfalme mkubwa akiitwa Abu Jadi. Lakini wale wote ni katika wafalme wengine wadogo wadogo, Hawazi, Huti, Kalmani, Karshati. Unashangaa, shangaa uzuri. Inshallah tufike hapa leo. Wallahu aalam. Allah ndo ajue kama kuna swali inshallah tuulize. Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaykum salam.
Hii liwati unapoifanya kwa mke inakuwa ni talaka?
Swali zuri. Shekhe auliza, liwati mtu akimfanyia mkewe inakuwa kaachika? Kuna maulama wanasema anakuwa kaachika, kuna maulama wanasema anakuwa hajafanyaje, hajaachika. Ugomvi uko hapa kwamba wanaosema hajaachika kwa sababu ndoa wanasema haikatiki ila kwa talaka. Ndoa haikatiki ila kwa nini? Kwa talaka. Tena talaka iwe aidha saraha au iwe kinaya, ndio ndoa inakatika. Yaani jambo ambalo limethibiti kwa yakini basi lazima lipanguliwe kwa nini? Kwa yakini. Kwa hiyo kwa mujibu huyo wanasema ndoa haijafanyaje? Haijakatika, ndoa ipo, ila ni kosa kubwa. Wengine wakasema ndoa haipo. Kwa nini haipo? Kwa sababu hukumu ya hawa ni kifo. Allah asema idha wajadtum man ya'malu amala qaumi Luti faqtulu al-fa'ila al-maf'ul, mukimkuta mtu afanya kitendo walichokuwa kikifanya watu wa Luti, muweni mfanyaji na mfanyiwa. Sasa ikiwa hukumu yao ni kifo, hiyo ndoa ipo? Si tofahamiana? Hiyo ndoa ipo? Hukumu yao ni nini? Ni kifo. Kwa hiyo kwa kuwa hukumu ni kifo, manake ina maana wale kama hukumu ni kifo na ndoa hakuna. Tunaelewana? Lakini wengine wakaja wasema sawa, hatukatai hilo kwamba hukumu ingekuwa ipo, kwa maana yatekelezwa kwenye huo mji, ingekuwa hakuna ndoa, maana ndoa hawapo wote, ingekuwa wote wakamatwa, shauliwa, kazi ishaisha. Lakini sasa hiyo hukumu ndio haifanywi, wapo.
Kwa ile sababu iliyokuwa itenganishe ndoa haijapatikana. Sasa kwa kuwa sababu haijapatikana, ina maana ndoa itabakia kuwa vipi? Ipo. Ili ndoa isiwepo, kinachosababisha ndoa hiyo haipo ni kifo, na kifo bado hakijapatikana. Kwa kuwa bado waendelea kuishi, basi ndoa itakuwa bado ipo. Tuelewana vizuri eh? Lakini itoshe kuona kwamba ni kosa kubwa kiasi ambacho kwamba kumbe kosa lenyewe hukumu yake ni kuuliwa. Tusichukulie kawaida, watu wanachukulia kawaida tu, wanafanyiana tu. Mtu anaona kila siku anamwambia mwenzake kila siku nachoka pembe bwana, leo nataka mbadilishe. Si la chosha kila siku, ataka abadilishe. Hakuna kubadilisha katika sampuli hiyo jamani. Ni kitendo ambacho kinamghadhibisha Allah Subhanahu wa Ta'ala sana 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 sana. Hakitakiwi kufanyika. Wallahu a'lam.
Mtume aliyeruhusiwa mtoto wake
Na
Mtume aliyeruhusiwa mtoto wake baba ni mtume na mtoto wake
hebu shehe aliyosikia aniongezee sauti.
aliyeruhusiwa baba yake ni mtume,
Mtume aliorithiwa mirathi.
yaani baba ni mtume na mtoto ni mtume.
Baba mtume na mtoto mtume. Wapo wengi tu. Ibrahima mtume, Ishaka mtume, Ismaili mtume. Sawa eh? Na huyu Ibrahima kamzaa Ishaka. Tupo. Na Ishaka ni nabii. Tupo eh? Haya. Vile vile akamzaa na nani? Ismail. Ismail naye pia ni nabii. Watoto wa Ibrahima. Ishaka akamzaa Yakubu. Sawa? Yakubu kamzaa Yusufu. Wote watoto hao.
Sasa swali kwa wengi, lakini walieleza kwamba kuna safari hizi kuna kupita kama hapana mtume kama itikadi, alafu wakuja mtume mwingine baada ya kupita zama.
Naam. Sheikh anasema kauliza hivi kwa sababu tumesema kwamba akipita mtume kwa pitazama hakuna nani? Hakuna mtume. Sawa eh? Sasa kuna mtume bana yakaleta swali kwamba yuko mtume aliyerithiwa utume, kwa maana yeye akawa mtume na watoto wakawa mitume. Ina maana kama walikuweko watoto mitume kwa mujibu nilivyofahamu swali lako. Kwa ina maana hapa kama itakuwa kuna mushkeli kidogo kwamba kwa nini kupite muda hapa hakuna mtume. Tuko pamoja eh? Huu si mushkeli kwa sababu kwetu tutaona ni mushkeli kwa sababu ya maisha yetu sisi. Sisi hatuna umri, umri wetu ni 60 70. Wenzetu tumeona waishi miaka 1000 na tumepita. Kwa mfano Nabii nani Nuhu alayhi salam, ule utume tu kaupata ana miaka 400, au sio? Kwa watu wakiishi miaka kama hiyo, kwa hiyo ina maana kuna uwezekano mtume kaondoka kamuacha mwanawe, lakini mpaka huyu na yeye aje awe mtume, kuna miaka tele hapa yapita, wakiishi umri mkubwa sana. Hilo moja. Lakini la pili, mitume wa zama zile pia si kwamba wakipelekwa kama vile walivyopelekwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakipelekwa, labda nifananishe na wabunge, kama vile wabunge leo na wawakilishi. Tuko pamoja eh? Haletwi mtume kwamba huyo ndo mtume wa watu wote. Ilikuwa baadhi ya mitume wapelekwa kwa watu fulani tu. Ndio kama vile ambao huyu mbunge wa Kinuni kwa mfano, si ndio? Kwa ahusika na Kinuni tu. Sasa yawezekana huko majimbo mengine wao hawana, na ikapita miaka tele huko vipi? Hawana. Na iwezekana kwenye kipindi kimoja kukawa na mitume zaidi ya mmoja. Ndio kama vile napiga mbunge, kuna mbunge wa Kinuni, kuna mbunge si wa daraja bovu, kuna mbunge wa wapi. Tupo eh? Basi ndio vile vile. Kwa mfano zama za Nabii Ibrahim alayhi salam, yeye mtume. Lakini na Luti naye mtume zama zile zile. Ila Luti atakuwa yuko upande mwingine na Ibrahim yuko upande mwingine. Lakini wote wako zama moja. Suleiman na Daudi alayhi salam ni mtu na mwanawe, wote ni mitume. Tuko pamoja? Na walikuwa zama moja. Kwa hiyo ilikuwa kuna tofauti kama kwanza tofauti ya umri mrefu, lakini pia inawezekana huyu katumwa kwa pahala fulani, huyu katumwa pahala pengine. Sasa wengine wanakuwa hawajaletewa wao mtume mpaka wanakuja kuletewa mtume na wao, ilikuwa inakwenda kama hivyo. Wallahu a'lam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu nabina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.